Ile draw kubwa na ya mwisho ya kujishindia nyumba kutoka Global Publishers ndo hii hapa. Mwisho wa mwezi wa sita, msomaji mmoja wa magazeti pendwa lazima alale kwake. Yahoo! Changamkia fursa hii adimu, ubadili maisha yako kwa kununua magazeti pendwa ya Global Publishers kwa shilingi 500 tu. Kusanya kuponi nyingi zaidi, kisha ziwasilishe kwa wakala aliye karibu nawe nchi nzima. Zawadi mbalimbali tulishatoa kwenye draw ndogo ndogo, sasa ni zamu ya kushinda nyumba mpya. Draw ya mwisho ya Shinda Nyumba ni Alhamis ya Juni 30 mwaka huu. Kusanya na tuma kuponi zako sasa, ujishindie nyumba na zawadi nyingine kibao.
Kutoka jumba la habari Global Publishers, hii ni Global TV, kipindi online ni kipindi cha magazeti. Langu jina ni The King Kelvin Shayo. Karibu tena katika siku nyingine ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2016 kuzijua habari kubwa zilizopewa uzito kutoka jumba la habari Global Publishers kwenye magazeti ya siku ya leo, ambapo gazeti la kwanza nililonalo ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Wikienda, na stori kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika gazeti hili ni kuhusiana na Wema kurudiana na Diamond. Wema aanika ukweli, afunguka mambo mazito ya Diamond. Habari kamili utaikuta ndani ya gazeti hili, lakini mahojiano ya Wema na Wikienda yalidumu kwa takribani dakika 45. Je, Wema aliongea vitu gani vizito kuhusiana na Diamond ndani ya dakika hizo 45? Usikose habari hizi pamoja na nyingine nyingi. Ikumbuke kuwa hawa ni mastaa ambao wanafanya vizuri katika upande wao, Wema katika upande wa tasnia ya uigizaji, lakini D Billion Diamond Platnumz kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava, ambapo kutoka Bongo Flava sasa hivi itakaribia kuwa World Flava na imeshafikia level hiyo. Baada ya kusema hayo, wamerudiana na waliwahi kuwa couple ambayo iliwahi kuwa habari ya mjini. Je, sasa hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Habari kamili ndani ya gazeti lako la Ijumaa Wikienda, usikose kujipatia nakala yako. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili sehemu ya juu ipo story kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete asema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Habari kamili utaikuta katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Ijumaa Wikienda. Lakini pia katika ukurasa wa mbele bado sehemu ya chini inaonekana nyumba nzuri zikiwepo furniture pamoja na makochi kama yanavyoonekana yenye kila kitu ambacho kinamstahili binadamu kuishi ndani yake. Nyumba hii inatolewa kama zawadi kwako wewe mshindi na msomaji wa magazeti kutoka jumba la habari Global Publishers kwa kusoma gazeti kwa shilingi 500 tu na kisha kututumia kuponi ambayo ipo ukurasa wa pili ukiwa umeijaza jina lako na kusubiri ndani ya siku 9 zinazokuja utaibuka mshindi na tutakukabidhi nyumba yako. Na baada ya kusema hayo, tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue story gani imeandikwa na kupewa uzito ndani ya gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Wikienda. Kama unavyoona mtazamaji, tukiwa tunafuatilia pamoja kabisa ukurasa wa nyuma zipo picha ya mwanadada Irene Uwoya, mwanadada Kajala Masanja ambao ni mastaa wanaofanya vizuri kabisa katika upande wa tasnia ya Bongo Movies. Lakini habari kamili iliyoandikwa na gazeti hili kuwahusu ni madai Uwoya Kajala waingia vitani, kisa kinashangaza, Bongo Flava watajwa kuhusika. Habari kamili kimbilia katika ukurasa wa 3 utaikuta habari kamili kuhusiana na kisa cha mastaa hawa wawili wa kike kuingia vitani. Je, unajua nini kuhusiana na Rais? Gazeti hili la Ijumaa Wikienda katika sehemu ya ukurasa wa nyuma limeendelea kuandika wa kumnusuru Rais ni Mungu tu. Kama tunavyojua Rais ni mwanadada ambaye anafanya vizuri, ametutambulisha, amefanya kazi nzuri na zimeonekana, na bado ameendelea kufanya kazi nzuri, lakini pia alikuwa amekuwa addicted kwenye upande wa madawa ya kulevya, na sasa hivi story kamili zinazotuambia ni wa kumnusuru ni Mungu tu. Je, ni kwa sababu gani? Ni vitu gani ambavyo vinaendelea? Zipo story ambazo zimewahi kuenea, lakini pia ukijipatia nakala yako utajua story nyingi kuhusiana na Rais na kitu gani kilichotokea na kinaendeleaje hadi sasa hivi, yupo katika maeneo gani na kitu gani ambacho kinaendelea na kinatarajiwa kuendelea kumuhusu. Na baada ya kusema hayo, katika ukurasa wa nyuma bado wa gazeti hili sehemu ya juu, kisa mchezaji Jini Kabula, Lulu Diva pachimbika. Usikose kujipatia nakala yako ili ujue ni mambo gani yaliyoendelea pamoja na mengine mengi yaliyoandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti lako la Ijumaa Wikienda. Baada ya kusema hayo, sina la ziada kwenye upande wa gazeti hili la Ijumaa Wikienda. Nalishusha chini kama ifuatavyo na kuja kwako na gazeti la michezo, gazeti linalofanya vizuri kutoka kuliko magazeti yote kutoka katika sekta ya michezo Tanzania, gazeti lako la Champion. Katika ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ni kuhusiana na Simba mpya balaa, bahati yao Waarabu, Yanga yaonesha soka la kitabuni. Lakini pia gazeti hili likaendelea kuandika kuwa Haji Mwinyi apigwa kadi nyekundu.
Haji Mwinyi apigwa kadi nyekundu, sasa nguvu ni kwa TP Mazembe. Habari kamili utaikuta ndani ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Usikose kujipatia nakala yako. Lakini pia katika ukurasa wa mbele bado stori nyingine iliyoandikwa katika na gazeti hili ni kuhusiana na striker mpya ampa jeuri Hans Pluijm. Usikose kujipatia nakala yako ujue ni striker yupi huyo anayempa jeuri Hans Pluijm. Lakini pia bado katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili tunawakilisha jumba la habari Global Publishers. Zimebaki siku 9, msomaji uweze kujishindia nyumba hii. Maelezo kamili na jinsi ya kujaza ni katika ukurasa wa pili. Kuponi tutumie kupitia mawakala wetu waliopo karibu na wewe popote pale ulipo. Ndani ya siku 9 zijazo unaweza ukaibuka mshindi wa nyumba hii yenye kila kitu ndani. Baada ya kusema hayo, gazeti lako la michezo, gazeti la Champion, tuligeuze katika ukurasa wa nyuma ili tujue habari gani imeandikwa na gazeti hili na kupewa uzito mtazamaji wangu wa Global TV Online. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma stori kubwa iliyoandikwa na gazeti hili imeandikwa Chile yaichinja Mexico, yaichapa 7-0 Copa America. Usikose kujipatia nakala yako ujue, je, ni nani aliyehusika katika kuwakamilisha yale magoli 7 Copa America? Ni nani na nani wamehusika wakafunga magoli yote 7, au je ni mtu mmoja au inakuwaje? Lakini habari kamili iliyopewa uzito ni kuhusiana na Chile yaichapa 7-0 Mexico Copa America. Baada ya hapo pia stori nyingine iliyoandikwa na gazeti hili na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma ni kuhusiana na Wenger Vardy katutosa. Kwa nini Wenger atamki kauli hiyo kuwa Vardy katutosa? Usikose kujisomea nakala yako ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Katika ukurasa wa nyuma utaikuta habari kamili, lakini kwa ufupi inasema kocha wa Arsenal Arsene Wenger amesema mshambuliaji Jembe Vardy anataka kuachana na mpango wa kujiunga na timu hiyo ili abaki Leicester City. Usikose kujipatia nakala yako ili ujue ni kwa sababu gani na nini ambacho kinaendelea. Je, juhudi gani zinaendelea? Lakini baada ya hapo pia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili linasema Messi aweka rekodi Argentina ikitinga nusu fainali. Usikose kujipatia nakala yako kwa haya na mengine mengi. Na baada ya kusema haya kutoka jumba la habari Global Publishers Online, kipindi cha magazeti, sina la ziada. Langu jina ni The King Kelvin Shayo. Asante kwa kuendelea kuitazama Global TV Online. Hatujakusahau kwa wewe mtazamaji unayetutazama ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza ukatembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz kwa habari hizi pamoja na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa katika kurasa za ndani za magazeti haya. Sina la ziada, bye bye kwa sasa, nikutakie wakati mwema. Langu jina ni The King Kelvin Shayo.